Tarikana fi dhulumati lhayati, na yeye ndiye nuru inayoangazia njia yetu katika giza la maisha. Wa hiya man tarjau laha fi ashaddi dhurufi kaswa, na yeye ndiye anayekimbilia katika kila hali. Watajiduha yantaziruka litamsaha lumuma an sadrika, utamkuta anakusubiri ili akutoe wasiwasi kifuani mwako. Wa hiya awwalu man yafrahu laka, na yeye ndiye mtu wa kwanza kukufanya uwe na furaha. Awwalu man yaqifu maka, na yeye ndiye mtu wa kwanza kusimama nawe. Watuwasika fi huzunika, na kisha kukufariji katika huzuni yako. Naam, hiya al-ummu, huyo ndiyo mama, kiumbe muhimu na mwenye huruma zaidi duniani. I love you mama. Mwah.
Almuslimu nadhifu, Muislamu msafi, yunadhifu asnanahu, na kusafisha meno yake, bisiwaki, kwa mswaki, walfarashati, na dawa.
Almuslimu nadhifu, Muislamu msafi, yatajannabu laaba, kuepuka kucheza, fi amakini, katika sehemu, ghairi nadhafa, zilizo.
Warahmatullahi wabarakatuh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, man ala jariyataini, atakayewalea mabinti wa
Idha mata ibni Adam, pindi atakapokufa mwanadamu, inqataa amaluhu illa min thalathin, hukatika matendo yake isipokuwa matendo ya aina tatu. Hayo hubakia nayo maiti kunufaika nayo kaburini. Sadaqatin jaria, isipokuwa sadaka yenye kuendelea, kama vile kuchimba kisima na maji yatatolewa bure, au kupanda mti wa matunda na kadhalika. Au ilmin yuntafau bihi, au elimu na watu wakanufaika.
Kinachomfanya mwanadamu miongoni mwetu fi ma'manin wa huwa la yadri, awe katika amani na utulivu ili hali yeye hajui. Faqad yamutu baghtatan, kuwa huenda akafa ghafla. Falistidadu yanbaghi, hakika ya maandalizi, an yakuna dauman wa abada, yanatakiwa yafanywe muda wote. Madumta tu'minu bi anna hunaka, muda wa kuwa unaamini kuwa yauma akhir, kuna siku ya mwisho. Sayuhasabu fihi alkhalaik.
Vizuri watoto zenu wa kiume na watoto zenu wa kike, na ndiyo maana mkiwatazama wamependeza, wanavutia, wananukia. Yote ni kwa ajili yenu wazazi, kwa kutoa malezi yaliyokuwa bora na salama. Kwa mantiki hiyo basi, tunawakaribisha hawa watoto wa kike waje watuongezee nguvu, moyo wa kuweza kulea kwa uzuri na kwa ukarimu. Zuhaira nawe.
Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara 'alayha malaikatun ghiladun shidad. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu kutokana na moto. Waquduha an-nasu wal hijara, kwani kuni za moto huo ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladun shidad, na juu ya moto huo kuna malaika wasiokuwa na huruma na wakali mno. Rawahu Ibn Jarir, amepokea Ibn Jarir. An Ibn Abbas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Ibn Abbas Allah mwe radhi, qauluhu fi maana al-aya, kauli yake katika kusherehesha maana ya aya, i'lamu bi ta'atillah, fanyeni matendo ya kumtii Allah mtukufu, wattaqu ma'siyatillah, na muogopeni kumwasi Allah.
Na kutoka kwa Ali radhi za Allah ziwe juu yake katika maana aya hii, alimu anfusakum wa ahlikum khaira, zifundisheni nafsi zenu na watu wenu mambo ya kheri yaliyo mazuri na mema. Waadibuhu, na kisha adabisheni watoto wenu wawe na adabu njema. Waqala Mujahidun, Tafsiri aya hii, maanaha, maana yake, ittaqullah, mcheni Allah, wa ausu ahlikum bitaqwallah, na wausieni watu wenu katika kumcha Allah.
Ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati, e Mola wangu nijalie mimi niwe ni mwenye kusimamisha swala na wanangu. Waqala Ibrahim, na akasema Nabii Ibrahim, rabbi habli minas salihin, e Mola wangu nipatie watoto waliokuwa wema. Waqala huwa Ismail alayhi assalam, na akasema Ibrahim na mwanaye ni Ismail, amani ziwe juu yao. Rabbana waj'alna muslimaini lak, e Mola wetu tujalie sisi tuwe ni wenye kujisalimisha na wenye kujinyenyekea kwako wewe. Wa min dhurriyatina ummatan muslimatan laka, na uwajalie wanangu wawe ni kigezo chema chenye kujinyenyekea kwako. Wa kama daa Zakaria alayhi salatu wassalam, na kama alivyoomba Nabii Zakaria amani ziwe juu yake, haithu qala, pale pindi.
Ismi Sheila Muhammad. Annadhafatu at-talqinu, usafi na mpangilio wa mambo. Alislamu dinu, Uislamu ni dini. Yatani binadhafati, inayoshughulikia usafi.
كان فضل الله عليه عظيما وعلى آله وصحبه وسلم الذي آمنوا به ونصروه واتبعوا الذين أنزل معهم أولئك هم المفلحون. أما بعد.
Toka wapi? Fakaifa takhafu lfakra wallahu razika, na vipi unaogopa ufakiri hali ya kuwa Allah ndiye mwenye kutoa riziki? Fakad razzaka taira walhuta fil bahr, hakika amewaruzuku ndege na samaki baharini. Waman dhanna anna rizqa yati biquwwati, na yule mwenye kudhani kuwa riziki inapatikana kwa nguvu. Ma akala al-usfuru shay'an ma'an nafsi, basi ndege wadogo wasingekula chochote na mwewe. Tazulu ani dunia wa innaka la tadri, umri.
Ayuhannasu, enyi watu, man asha mata, kila mwenye kuishi atakufa. Wa man mata fata, na yule atakayekufa basi amempita ya dunia. Wa kullu ma huwa atin at, na kila chenye kuja basi kitafika. Inna fis samai la khabara, hakika katika mbingu kuna maelezo mengi. Wa inna fil ardi la ibra, na ndani ya ardhi kuna mazingatio. Ayatun muhkamatun, alama zenye kufafanua mambo. Wa matarun wa nabatun, na mvua na mimea. Wa samau dhati raj, na kwa mbingu zilizowekwa kwa mpangilio. Mabalu nasu, hivi wana nini watu? Yadhhabuna wala yarjiuna, wanakwenda tu huko na wala hawarudi. Aradhu bilruqadi faaqamu, hivi wameridhika na maisha ya huko na ndio maana hawataki kurudi. Amturiku hunaka fanamu, au walisahaulika na wao wakaamua kulala. Ya ma'shara almuslimina, enyi kongamano la Waislamu, aina al-abau wal ajdad, wako wapi mababa zetu na wako wapi mababu zetu? Wa aina alfaraina fi shidad, na yuko wapi Firauni na visa vyake? Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu, qul, sema ya Muhammad, innal mauta alladhi, hakika ya kifo ambacho tafiruna minhu, mnakikimbia, fa innahu mulaqikum, ama kwa hakika mtakutana nacho. Fayunabbiukum, na tarejesha ila alimi lghaibi washahada, kwa mjuzi wa mambo yaliyojificha na yaliyo wazi. Fayunabbiukum, na atakwambieni bima kuntum ta'malun, yale yote mliokuwa mkiyafanya. I'lamu, tambueni.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh, majina yako na cheo chako.
Kwa jina naitwa Sheikh Hassan Sultani Msokile, mwalimu mkuu wa Madrasatul Mustaqima inayopatikana hapa Mbagala Kuu Bucha.
Naam Sheikh, unaizungumziaje mahafali ambayo imefanyika leo?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuifanya mahafali hii katika njia hii njema. Jambo lilikuwa zuri, walillahi alhamdu. Watu wameitika, vijana wamefanya vizuri, wazazi pia wamefanya vizuri. Kwa hiyo tunatoa pongezi za dhati sana kwa wazazi wote na wadau mbalimbali katika jambo hili la kheri linaloendelea Mustaqima.
Kuna tofauti gani kati ya mahafali hii ya mwaka huu na mahafali zilizopita nyuma? Maana nimesikia ni mahafali ya tatu sasa mnafanya.
Naam, hii ni mahafali yetu ya tatu. Awali tulikuwa tukifanya mahafali, lakini sisi kila mwaka huwa tuna tatawuo, manake tunaboresha majambo mbalimbali. Mwaka jana tulifanya, lakini hatukufanya katika ukubwa huu. Mwaka huu tumeboresha mambo mengi sana, ikiwemo mitaala ya watoto na mambo kadhaa. Kwa hiyo tofauti ni kubwa sana ya mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu, na tunatarajia kadri miaka inavyoenda kwamba kituo chetu kitaendelea kubuni mambo mazuri mazuri ambayo tofauti. Kwa hiyo tofauti ni kubwa sana.
Neno lipi la kuambia wazazi wa hapa Mbagala Kuu ambao bado wanasita kuwaleta watoto wao kujiunga na Madrasati Mustaqima?
Neno la kuambia kwamba tunawakaribisha kwenye kituo chetu. Ni kituo ambacho kinatoa mafunzo mazuri ya dini pamoja na maadili, lakini pia ni kituo ambacho naweza kusema ni kituo kinachojipambanua na vituo vingi sana, kwa sababu sisi tunasomesha dini, lakini tunasomesha kwa mtaala kama wanavyosomesha watu wa shule. Kwa hiyo ni jambo ambalo katika baadhi ya vituo vingi kidogo inakuwa ni changamoto. Sisi watoto wanasoma kwa madarasa, darasa la kwanza mpaka darasa la tano. Kwa hiyo tunawaalika na kuwakaribisha wazazi wote wa Mbagala Kuu na nje ya Mbagala Kuu, maana kituo chetu kuna watoto wanatoka Kigamboni wanakuja kusoma hapa, kuna watoto wanatoka Mikwambe wanakuja kusoma hapa. Kwa hiyo tunapokea Waislamu wote kwa ujumla, tunawakaribisha katika hili, katika kituo chao pendwa kwa ajili ya kuienzi na kuithamini dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mama, majina yako?
Mimi majina yangu ni Mariam Hamed na mwanafunzi hapa Madrasa Mustaqima na wanafunzi wawili ni Nabila na Thuwaiba.
Naam. Mama, unazungumziaje mahafali haya ya mwaka huu?
Mahafali ya mwaka huu ni mazuri alhamdulillah. Kwa kweli walimu wanajitahidi sana, wanafanya kazi nzito sana. Kwa sababu nikwambia hivyo, mimi mwenyewe ni mama wa mwanafunzi hapa, yani nasoma hapa katika darasa kina mama, na nilikuwa sijui chochote kiufupi, ila nimesoma mengi sana. Na mahafali si mwaka wa kwanza huu. Tangu nihamie mimi hapa nina miaka kama mitano. Kwa hiyo miaka minne, ni miaka minne. Kwa hiyo mahafali yanaenda vizuri alhamdulillah.
Kuna tofauti gani ya mahafali ya mwaka huu na miaka iliyopita?
Mahafali ya mwaka huu na miaka iliyopita, mwaka huu nahisi wamejipanga zaidi walimu, kwa sababu nathubutu kusema kwamba mara hii yamefana zaidi, kwa sababu watoto wenye umri mdogo, kwa sababu mimi wangu yuko KG2 na akajitahidi kasoma vizuri alhamdulillah.
Ndio.
Pongezwe sana Ustaz Hassan, anafanya kazi nzito.
Kabisa. Wito wako upi kwa wazazi ambao labda bado wanasita kuwaleta watoto wao katika Madrasati Mustaqima?
Wito wangu hasa mimi nawapa akina mama wa Kiislamu, kwa sababu mtaani kwetu hapa wapo Waislamu wengi na wana watoto zao, lakini hawaleti madrasa. Kwa hiyo na washauri wawalete watoto chuo ili wajue dunia yao na akhera yao.
Mama, nashukuru sana.
Asante sana, asante.
Wanasoma vizuri, ni walimu wanafundisha vizuri, na hata mahafali yao yako katika maadili mazuri.
Hii nimeona ni imefanikiwa vizuri kwa sababu muda umezingatiwa pamoja na changamoto za mvua, lakini muda watoto hawakutetema kusoma, yani walienda vizuri kwa kweli, imefanyika vizuri. Mimi nimefurahi sana, nimefurahi sana na natarajia mwakani ifanyike bora zaidi ya hivi, inshallah.
Kitu gani ambacho kimekuvutia sana leo katika mahafali?
Kilichonivutia sana mimi bwana, na ningesisitiza kiendelee, kuona baadhi ya wazazi wamekuja na vitu zaidi ya zawadi za mtoto wake. Yani ana supply zawadi kwa kila mtoto anayesoma, anamletea zawadi. Yani hilo jambo mimi limenipa imani kubwa sana kwamba kumbe inawezekana muandalie wako na muandalie na mwenzako.
Mwenzako.
Na inapenda nampa hari mtoto ambaye hakuandaliwa zawadi na wazee wake au wazazi wake au walezi wake, Kwamba kumbe hata nikienda mimi nikisimama pale mbele nitapata zawadi kulingana na wazazi waliokuwa mbele yangu. Kwa hivyo hicho kitu ningeomba wahamasishe wazazi na walimu pia jitahidi sana kuambia wazazi kwamba unapokuja basi njoo na zawadi zaidi ya mtoto wako. Unaona, ni jambo tumelifurahia sana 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 kwa kweli.
Wito katika